Sana. Sasa labda kwa ufupi tu, kampuni yetu makao makuu ya GF Truck yanapatikana mkoani Dar es Salaam, na tarehe 8 ya kesho kutwa tunakwenda kufungua branch yetu ya kampuni ya GF hapo mkoa wa Geita. Kwa hiyo upande wa kanda ya Ziwa tutakuwa na branch yetu ndogo ambayo iko pale Geita, na mimi niliosimama hapa ndio nitakuwa manager wa zone ya kanda ya Ziwa. Kwa hiyo kwa ufupi tutakuwa wote pamoja. Asante sana. Lakini second, nilionaye pembeni yangu hapa, baada ya sisi kufanya mauzo au baada ya sisi kusupply hiyo mitambo au magari kwenu nyinyi ambao ni wadau wetu, huwa sasa tunapeleka backup kwa hawa watu ambao tunasema ni watu wa after sale service, kwamba hatuwezi kukuuzia tu mtambo, hatuwezi kukuuzia tu gari, lakini baada ya hapo gari likiharibika au gari spare imeisha, unapata wapi? Sisi tuko Dar es Salaam, wewe uko Nyamongo, tunakusaidiaje? Kwa hiyo upande wa after sale service ambaye naye nitampa muda wa kuja kuwaeleza jinsi gani anaweza kuwafikia, ili usiwe na wasiwasi hata kama uko Nyamongo ndani ndani kwamba na sasa hivi mtambo wako huu umeharibika, excavator yako imeharibika, je, nitapataje backup kwa haraka? Kwa hiyo wako hao watu ambao watakwenda kukusaidia na kukupa maelezo kamili. Tajitahidi kwenda kiufupi ufupi. Mashine ambazo tunauza ni mashine aina ya XMG. Hizi mashine zinatokea nchini China. Hizi mashine ziko aina mbalimbali. Tuna excavator, tuna wheel loader, tuna motor graders, tuna vibrated roller na mashine nyingi ambazo ni earth moving machine. Lakini upande wa magari, sisi ni authorized dealer tu wa magari aina ya FAW. FAW yoyote tunaiona nchini Tanzania, sisi ndio dealer wao. Na kwa sasa hivi tumefungua kiwanda, badala ya kuimport sasa kutoka China, sisi tuna kiwanda chetu pale Kibaha kinaitwa GFA. Tunafanya assembling ya magari ya FAW pale na kuendeleza kuyasambaza nchini kwetu, na soko likishiba sana tutaanza kutoa sasa nje ya nchi yetu. Kwa hiyo kwa upande huo naomba nikawekawe kidogo kwa hapo. Najua wadau wengi wanasubiri eneo moja la facilities. Ili eneo ndio huwa ni changamoto kubwa sana kwamba tunayapataje hivi vifaa vyetu sisi. Asilimia kubwa mfanyabiashara yoyote anapenda cash. Cash ni namba moja, lakini kulingana na soko hatuwezi tukasema kwamba basi tumekomea hapa. Tuna kitu kimoja tunakiita in-house loan. Hii ni mkopo ambao uko ndani ya kampuni, lakini vile vile tuna bank loan. Hizi zenyewe tunazikubali. Lakini namba tatu, any financial institution ambayo imesajiliwa kisheria inajihusisha na masuala ya mikopo na inaweza ikasupport upande wa mikopo, naye tunamkubali, tunakaa naye chini na kuendelea kufanya biashara nao. Hilo ni eneo la facilities.
Ninaitwa Abdurrahmani Hussein. Mimi ni mhandisi mitambo katika kampuni yetu ya kukodisha mitambo ambayo inaitwa Rent Machine Limited. Kampuni yetu hii, kama hata ukiangalia kwenye profile, imeandikwa kwamba ni Sisters Company wa GF Trucks. Kwa hiyo sisi na GF Trucks ni kitu kimoja. Kwa nini tumekuja kwenye maonyesho haya? Sababu kubwa ya kuja kwenye maonyesho haya ni Kuwasaidia au kushirikiana na wachimbaji ambao labda anaweza akahisi mimi, labda mchimbaji anaweza akasema mimi sina uwezo wa kununua mtambo, lakini mtambo nina uhitaji, sasa nitafanyaje? Na ndio maana tukaja na hiyo solution sasa kwamba kama unahitaji mtambo kwa ajili ya kukodi ili uweze kukurahisishia katika kazi yako ya uchimbaji. Na mitambo ambayo sisi tunaitoa ni mitambo ya aina mbalimbali. Tukianza na kuna excavator. Sasa hizi excavator zinatofautiana, yani inategemea na mahitaji ambayo wewe unayahitaji, kwa sababu kuna mwingine kazi yake kutokana na sehemu ambayo anafanya kazi anahitaji either excavator ndogo au excavator ya kati au excavator kubwa. Kwa hiyo excavator zote za aina za size tofauti tofauti, isipokuwa ambayo huwa inatumika sana ni ya tani 22. Kwa hiyo kuna tani 22, kuna tani 33, kuna tani 37. Huo ni upande wa excavator. Pia